Beba hii, I got shot five times, but I'm still breathing. Living proof there is God if you need a reason. Nilipigwa risasi mara tano, lakini bado napumua. Kuishi kunathibitisha Mungu yupo. Kama unahitaji sababu, wimbo Letter to My Unborn Child wa Great Storyteller Tupac Shakur. Mantiki ni kuwa Mungu yupo kila siku, ila ana tabia kujidhihirisha kwa binadamu wanapopitia njia ngumu kubaki hai. Tupac alimshuhudia Mungu alipopona mapigo matano ya risasi. Profesa Jay anamkiri Mungu baada ya kulala kitandani siku 462. Wimbo siku 462, kiitikio cha wote Chilambo kinaingiza ubaridi moyoni. Sauti ya Profesa Jay akitusomea diary yake ya siku 462 kitandani inaleta simanzi. Sauti dhaifu isiyo na nguvu inasimulia mapito ya siku 462. Namleta Jay mawazoni. Hands Up ndio wimbo wa mwisho aliyoutoa kabla hajaanza kuumwa. Kolabo na G Nako, sauti ilikuwa na nguvu halafu imara. Naikumbuka siku wimbo Utanambia Nini kwenye chati. Jay ni Baba Lisa, mwanafunzi wa Feza. Jay amejumuika kama mzazi, ila wimbo unachezwa, wanafunzi wanalipuka. Jay ana shake the wop style kimtindo. Tukio lilikuwa Julius Nyerere International Convention Center, JNICC. Jay alikuwa kwenye kiwango bora. Ni Profesa Jay Joseph Haule, mbunge wa Mikumi mwaka 2015 mpaka mwaka 2020. Hata kabla ya ubunge, Jay muda wote ungemwona akiwa katika right mood, iwe asubuhi, mchana hadi usiku wa manane. He was full of life. Narejea kusikiliza wimbo wa siku 462, yale yale ya binadamu, ni marehemu watarajiwa, ila wanajisahau. Jay alijiona mzima na alifanya ziara ya kimuziki chaka kwa chaka, kanda ya Ziwa hadi Kigamboni, Dar es Salaam, kisha nyanda za juu kusini. Uchovu ulikatisha ziara. Hospitali ya Kitengule wakaona kesi ngumu hii, akapelekwa Lugalo, nako maji yalizidi unga, akakimbizwa Muhimbili alipofikishwa ICU. Huo ni mwanzo wa maisha ya siku 127 ICU. Narejea siku chache kabla ya Jay hajalazwa ICU Muhimbili, ungemwona Jim akifanya mazoezi kila siku. Naikumbuka interview na Salama Jabir katika Salama na Salama alimuuliza Jay, unajisikiaje na hali? Jay akamjibu, mimi nipo vizuri, kuna wakati nakuwa vizuri sana mpaka natamani kujiteka. Mungu ni mwema sana kwa kweli, kiakili, kimwili, kiafya, kiuchumi, mambo sio mabaya. Tafsiri jibu hilo, halafu zingatia kuwa hayakupita masiku mengi, Jay akawa anaishi kwa msaada wa mashine za oxygen ICU. Mwili ukafungwa nyaya kila sehemu, moyo ulisimama, madaktari wakaupampu kwa zaidi ya saa moja ili ufanye kazi. Moyo ukiwa hivyo, mapafu nayo yalijaa maji, halafu figo zikawa na mchanga mwingi. Chakula kilipitishwa kwa mrija puani, koo ikatobolewa kuwezesha uchafu kutolewa. Mwili ulikuwa na sumu nyingi, ukavimba, akaanzishwa matibabu ya dialysis. Kabla hujafa hujaumbika. Ni msemo kuwa binadamu alikuwa maiti kabla ya uhai. Wasiojua hilo huwa na fahari kuzushia wenzao vifo, utadhani wao hawatakufa. Wengine walimpiga picha Jay akiwa anapigania uhai ICU, wakasambaza. Siku 462 ni beti tatu za simulizi za Giant of Hip Hop. Alivyoanza kuugua, alivyotibiwa na hadi sasa anamkiri Mungu. Wapo wanaojiuliza Jay ameponaje? Jay haamini, anaona ni muujiza kuwa hai. Mungu anawaangalia waja wanavyohangaika, yeye ndiye anajua hatima ya kila mmoja. Siku 462 ni mwaka mmoja na siku 97. Katika hizo kuna siku 127 za ICU. Jay ni mzima, wapo hawaugui wanakufa, wengine wanaumwa kama ushahidi halafu wanaondoka fasta. Kuna ambao miaka na miaka kitandani bado wapo hai.
Maisha ni fumbo, uhai ni majaliwa, afya ni zawadi, mmiliki wa kila kitu ni Mungu. Jay wa siku 462, sauti imebadilika, si yule mwenye energy na ulimi mwepesi wa kuchana kila style. Nigga J anaye rap kwa spidi kama cherehani. Sikiliza Chemsha Bongo akiwa na Hard Blasters Crew HBC. Isikilize, chuzi limekubali. Jay anavyoteleza akitamba, yeye ni kichwa kidogo msuli mkubwa, nusu peponi nusu kuzimu, au hata bado na kutesa remix ya Soggy Doggy. Njoo kwenye mabadiliko ya kiprofesa Jay, amepunguza spidi, anarapu kama anahutubia Bongo Dar es Salaam. Ni stori ya Mzizima na mizungu yake. Jina langu ndiyo mzee, hadi piga makofi ni hotuba zenye rhymes na midundo. Sometimes Jay ana rap kama anahubiri. Sikiliza nikusaidieje, au Joseph J, fundi wa kurapu kwa gani za moyoni. Press play, usinitenge. Kipi sijasikia, zali la mentali au yatapita. Jay anaondoka hadi na mdundo wa singeli. Gusa kazi kazi. Rudi kusikiliza siku 462. Jay anatupa simulizi kwa gani za moyoni, ila sauti siyo tena ile ya flows za kibabe na shows za kibabe aliitumia kwenye ngoma kibabe ambayo watu walikuwa wakibip wanakimbia. Mwaka 2014 Jay aliingia na Diamond Platnumz kwenye booth ya Bongo Records kwa Majani. Walitoa wimbo Kipi Sijasikia. Jay alijaribu kutuaminisha kuwa kwa miaka yake aliyoishi duniani alishayasikia yote. Wimbo siku 462 unatoa tafsiri tofauti kuwa kama unaishi usiseme umeshasikia yote. Dakika 5 zijazo zinaweza kukupa simulizi mpya yenye kubadili mfumo mzima wa maisha yako. Ubeti wa tatu wa siku 462, yeye anatangaza msamaha na anamwomba Mungu amwonyeshe kusudi la kuachwa hai licha ya kupitia njia ngumu ya umauti. Wakati huo huo, ameanzisha mfuko unaitwa Professor Jay Foundation. Matibabu ya Jay yaligharimu fedha nyingi. Ilihusisha michango ya umma kwa hamasa ya Gifted Heart Foundation, kisha Rais Samia Suluhu Hassan alibeba gharama zote. Sindano moja shilingi milioni 5, kwa wiki shilingi milioni 50. Bado dialysis na huduma nyingine. Hakuna Mtanzania wa kawaida mwenye kuweza kumudu gharama hizo za matibabu. Ndio maana Jay ameanzisha Professor Jay Foundation kusaidia Watanzania wasiojiweza wenye kusumbuliwa na maradhi ya figo. Superstar wa soka Nigeria na Afrika Nwankwo Kanu, chupu chupu karia yake iuawe kwa maradhi ya moyo. Alipopona alianzisha Kanu Heart Foundation kusaidia watoto wenye maradhi ya moyo nchini kwake. Hata fullback wa zamani wa Ufaransa na Barcelona Eric Abidal na Eric Abidal Foundation kusaidia watoto wanaosumbuliwa na kansa. Abidal alisumbuliwa na kansa ya ini ambayo iliharakisha yeye kustaafu soka baada ya kupona. Jay anawaza kusudi, lakini tayari ameshabeba wajibu wa kusaidia wagonjwa wa figo. Bila shaka huu ni wito sawa na ambavyo Kanu na Abidal wameubeba baada ya kunusurika kifo. Beti tatu za wimbo siku 462 na kiitikio chake ni diary yenye simulizi ya ubinadamu na mauti. Wimbo unadhihirisha huruma na mamlaka ya Mungu, unafundisha unyenyekevu, unashawishi moyo wa upendo kwa kila mtu. Tambo za dunia ni upofu, binadamu ni mwepesi sana.
Haya, tumesikia.